Alo Petro. Mko vyoko mbinguni? Nilikuwa sema hivi, mtusemee mtu mumulitie sio kujua anatutesa. Apunguze jua iko mingi. Na naba DJ Pro naba Champagne wote wakasema jua iko mingi. Umsalimie na Yohana. Alo mama mdogo. Mko vyoko Ulaya? Tulikuwa na ubishi mimi na Muvano. Asera mko Ulaya mna nyambaka.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, karibu bana. Leo nina exclusive interview moja kati ya vijana ambao wana trend sasa hivi na video kadha wa kadha, video mbalimbali ambazo ni za kuchekesha. Jamaa huyu tumemnasa Platform Show na ana mambo mengi sana ambayo unatakiwa wewe kuyafahamu kuhusiana na yeye, jina lake, anatokea wapi na kwa nini amefanya hivyo. Kwa hiyo ni mmoja kati ya vitu ambavyo utakwenda kuvifahamu kupitia hii exclusive interview. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Nyuma ya kamera unayo mwanangu Juma Cristiano, ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unaona kwenye interview au mabadiliko yoyote ambayo unaona kwenye vipindi vyetu, jamaa anahusika kwa namna moja ama nyingine. Mambo vipi mzee baba?
Salama tu.
Upo vizuri?
Ndio.
Bane, sijui nianze na kitu gani? Hivi unaweza ukanipa connection ya namba ambazo unazitumia kupiga mbinguni? Unaweza ukanipa hata namba moja niamini, niangalie kama naweza nikapata bahati yangu ya kuongea na Petro, nikaongea na Yohana, nikaongea na nani, eh?
Hiyo fursa nao mimi mwenyewe tu.
Yaani ni wewe peke yako yani ndio unajua hicho kitu.
Ndio mimi mwenyewe tu kabisa.
Eh bana, majina unaitwa nani?
Kwa jina langu ambao nimepangiwa na wazazi wangu bila kunishirikisha ni Michael.
Mikael.
Lakini jina langu mimi mwenyewe nimejipanga The King Budwaka.
The King Budwaka. Hili jina lina maana fulani au ni jina tumeamua kujipa?
Hiyo ilikuwa ni jina mzee wangu. Mimi nikaamua kulibeba vile ili nitumishe kwenye kazi zangu za comedy.
Okay.
Na
Na umeona ni sahihi kabisa, watu wamelipokea vizuri hili jina.
sana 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 kabisa watu walipenda jina la The King Budwaka. Na wakalipokea vizuri kabisa.
Eh bana, kwa wale ambao hamjafuatilia na ni video zake huu mwamba kwenye status tofauti tofauti, hata kwenye status zangu nimeweka baadhi ya video zake. Hebu tukumbushe video moja. Tuanze na ile nyingine ya kwanza ile ambayo kwa sababu ile ndio kidogo watu waliipenda sana, watu wengi waliweza kuizungumzia sana ile video ya kwanza ambao ulikuwa unaomba mvua ile. Unaona? Ni hatari sana. Hebu tuende kwanza kwa hiyo hapo.
Ile sorry kidogo niite kwanza.
Okay.
Alo Petro. Mko vyoko mbinguni? Nilikuwa sema hivi, mtusemee mtu mumulitie sio kujua anatutesa. Apunguze jua iko mingi. Na naba DJ Pro naba Champagne wote wakasema jua iko mingi. Umsalimie na Yohana. Sawa.
Yaani vitu amazing sana. Ndugu mtazamaji, kama uliweza kuifuata hii video au hii clip, huyu mwamba ndio yeye huyu. Kwa hiyo isiyo kama labda tumemchukua jamaa mwingine akawa anaiga vitu vyake. Kwa hiyo ni jamaa huyu hapa. Niambie utengenezaji wa hizi video uko vipi? Unatumia simu, unatumia kamera au kitu gani ambacho unatumia kutengeneza hizi video?
Kwa sasa mimi natumia simu.
Natumia simu. Okay.
Ila nikifanya kama group ndio natumia kamera.
Okay.
Lakini video zangu mimi mwenyewe natumika na simu.
Na ni nani huwa anakusaidia katika, kwa sababu wewe uko pale unacheza na unatakiwa mtu, kuna mtu ambaye anakushuti. Ni nani huyo? Ni mtu wako wa karibu, meneja au nani?
Ni watu tofauti tofauti.
Okay.
Mtu ambaye yuko karibu pale nikiwa nikiwaza ambacho ndacheza, akiwa karibu pale mimi namkabidhi simu na mwelekezo, utafanya hivi utafanya hivi ili mimi nifanye sini anafanya. Lakini hizi siku natumika na wadogo zangu.
Okay.
Kuna wadogo zangu mmoja na Erika, mwingine anaitwa Johnny, na brother mwingine ni Paulin. Ndio watu ambao wananisaidia kwa siku hizi.
Okay.
Video ambazo unaona mimi nafanya niko nyumbani, yeye ndio anashoot.
Okay. Na kitu kikubwa ambacho wewe huwa unakifikiria kabla haujataka kurekodi video yako, mawazo huwa unawaza, tuseme au unatunga tungaje hii idea kwa sababu nataka nifanye hivi, nifanye hivi.
Kitu gani ambacho huwa kinakupelekea mpaka unapata ile feelings ya kusema nataka nifanye kitu hichi?
So mimi nawazaga kwanza nifanye kitu ambacho kiko cha ukweli. Sifanyi ili kuchekesha tu, tunafanya kwa kitu ambacho kiko, kwa sababu nimefanya ile ajua ni kitu ambacho kiko. Nimefanya nyingine moja niko naita Ulaya, nauliza watu wa Ulaya mnanyambaa kule, kwa sababu kuna watu wengi wanajua ke Ulaya watu walikuwa kule wanakuwa hivi. Sasa nafanya kitu ambacho mimi nawaza, nasema hii kitu nikikifanya ni kitu ambacho kiko kweli, na nikikifanya watu watafurahia. Ndio maana mimi nikaa chini nawaza, kuna mambo mengine mimi mwenyewe nawazaga sasa haya ni urofa huu. Na hii nyingine nikifanya ni vizuri. So nikalaa chini nikiwaza tu hivi nasema hii habari nikiiba kwa watu wataipokea vizuri na wataifurahia. So mimi nawaza vitu ambavyo biko kwanza ndio mimi navitumika. Mimi nafanya kitu iko mo reality.
Okay, na tuseme watu ambao tayari wamesha kutafuta baada ya hizi clip zako kuweza kusambaa, ni watu wa aina gani au hawakuna mtu ambaye tayari amesha kutafuta?
Watu washanitafuta wengi wengi sana kabisa.
Na walikuwa wanazungumzia ni kitu gani sana?
Walikuwa wengi wanakuambia wanapenda jinsi unavyoigiza, wengine wanaomba tu niwaseme kwenye video zangu, na wengine wananipatia mapromise kuniambia ka tuko pamoja na wewe, iwe kifedha iwe nini, tutakusupport kwa sababu unafanya kazi ambazo unatufurahisha. Ndio kabisa. Sana sana ni watu ambao wanaishi hapa Burundi, na wengine Warundi ambao wako Ulaya, wengi kabisa wananitafuta vitu kama hivyo.
Na tuseme endapo swala mambo yako mipango yako ikiweza kukamilika, unaweza kufanya mambo makubwa. Na kitu gani hicho ambacho wewe sasa hivi umekiandaa katika kuboresha hii kazi yako iweze kuwa ya kiprofessional zaidi?
Mimi mwenyewe naandaa kuwa kwanza kazi yangu hiyo juu, nitumike vizuri, nifanye kazi ambazo kila mtu atafurahia, hata wasanii wengine ambao walikuwa na dharau wakutafute, kwa sababu kama unafanya kazi nzuri hakuna mtu atakudharau, na kama unafanya kazi nzuri kila mtu atapenda atumike na wewe. Ndio kitu ambacho mimi niko napanga kwanza. Ndio maana mimi natoka clip tofauti tofauti, unaona leo nakuja na hiki, kesho nakuja na hiki, kwa sababu niangalie kama ndabana nafasi yote kwa kugini vitu yangu vile.
Okay. Na wasanii wa hapa Burundi, wapi na wapi ambao umesha tarajia kuleba kuweza kufanya nao kazi ili kuweza kukuza kabisa, kwa sababu ili uweze kufika mahali unatakiwa kuna baadhi ya watu wanatakiwa kuinue au muinuane, kitu kama hicho. Hakuna wasanii ambao tayari umeshapanga nao kufanya nao kazi wa comedy labda tuseme au wa muziki tuseme?
Wasanii wa muziki tukienda kwa ngambo ya comedy, watu ambao mimi na angalia kama naweza tumika nao, kuna Ismail Gasore, kuna Alvin,
Gasore, Alvin Smith.
na kuna Jezi.
Okay.
Hao ni watu watatu ambao mimi kiukweli nikisema nitumike na watu hapa Burundi wao kabisa ndio nawapasha tafuta.
Na ndio nawakubali zaidi
Ndio na Champagne.
na Champagne.
Champagne mimi napendaga sana imuru zake sana.
Na unatarajia kabisa Champagne Mwamba nimecheka kwa sababu unajua kitu gani ambacho kimenichekesha. Champagne majuzi kati hapa ameweza kuposti akaonyesha vipaji tofauti tofauti na akazungumza kwamba mtu ambaye aliweza kumshauri aweze kufanya comedy alimsaidia sana. Unaona? Kwa hiyo yeye alikuwa anajiona kama kwenye upande wa comedy hajui. Na wewe kama wewe ni miongoni mwa watu ambao umezungumza kwamba unampenda Champagne kupitia comedy na sio muziki. Kwa hiyo maana nimeweza kucheka na kufurahi. Kwa hiyo Champagne ushafanya mchakato wa kuweza kukutana naye?
Champagne mimi naongea naye tu na nishawahi kumtumikia comedy ya nyimbo yake inaitwa Kizunguzungu. Hapo nilikuwa niko Kongo. Na hapa nyuma tu nimeona akanipost kwenye account yake, amepost ile video ambayo nilikuwa niko naita mamangu mdogo Ulaya. Ila Champagne tunaongea tu na hivyo, ila hatujawahi onana tangia niingia hapa Burundi.
Na unatarajia unapenda ukikutana naye itakuwa ni vizuri zaidi?
Itakuwa vizuri sana kwa sababu kuna mambo anapasha niongezea na kuna mambo anapasha niambia, kwa sababu hapa niko ni mgeni. Sasa itabidi nione na watu ambao washaishi sana hapa Burundi ili wanikomaze kiakili na kujua game iko hivi, ukiingia hapo utabana watu hivi na ukifanya hiki watu watakupenda Burundi.
Na tuwaambie watu ambao wala hawajui labda umetoka wapi na uko hapa Burundi kwa niaba gani, kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwepo hapa Burundi?
Mimi ni mzaliwa wa Kongo. Nilizaliwa Uvira, Msiti Kivu.
Okay.
Lengo langu kubwa kuja hapa, la kwanza ni kuja kusoma na la pili kuendesha kazi yangu ya comedy. Ndio vitu vyangu ambavyo vimenileta hapa Burundi.
Na baada ya wewe kusoma kuna uwezekano wewe kurudi Kongo au utabaki tu hapa moja kwa moja?
Mimi nabaki hapa kabisa. Labda kutoka hapa niingie Tanzania nirudi tena hapa, lakini hapa ndo nakuja kukaa kabisa.
Okay. Eh bana, mimi nikutakie kila laheri uweze kufanikiwa na Vitu ambavyo unavifanya tumependa, ndio maana mpaka Platform Show tumewatafuta, na baadhi ya watu ambao huwa wanaona vipaji tofauti tofauti huwa wanatutag, wanatuambia bana kuna hiki fanyeni, tumtafutie huyu mtu na vitu kama hizo. Kwa hiyo tunawashukuru mashabiki wa Platform Show kwa kazi kubwa ambao wanaendelea kuifanya dhidi yetu. Na kitu gani ambacho sasa hivi unaomba mashabiki, tuseme kwa mtu akitaka kukutafuta na kupataje, inakuaje, utaratibu wako uko vipi?
Kunipata rahisi ni kunifollow kwenye Instagram yangu, tuzungumze kwenye Instagram. Ndo natumia The King Budwaka. Ndo nafasi rahisi ambayo tunaweza ongea mambo mengine, ikibidi hata tuongee kwenye WhatsApp, lakini tupitie kwenye Instagram ili uone kazi zangu, kwa sababu ukiona kazi zangu ndio utakuwa na shuhuko kusema tuongee, na ndio njia rahisi sana. Na kwenye YouTube mimi natumisha The King Budwaka, yani kwenye akaunti zangu zote ni The King Budwaka. Ndio mimi natumikisha.
Okay. Bana, kwa kumalizia bana, utupe kitu kingine. Wewe unajua una madini mengi sana. Unatumia una vitu vingi. Unajua mtu anapopata fursa ya kutazama video zako, kiukweli anapata kitu fulani hivi kinamchekesha, kinamburudisha. Kwa hiyo yani unajua una mengi. Tupe kidogo nyingine bana.
Okay. Alo mama mdogo. Mko byoko Bulaya? Tulikuwa na ubishi mimi na Muvano. Asera mko Bulaya mnanyambaka. Mnanyambaka? Ni hatari kweli. Sawa. Siku njema. Bananyambaka. Mama.
Bana, utakuja kutuua hapa. Bana, tumalizie kipindi chetu. Kitu gani ambacho unakiomba kwa mashabiki wafanye nini? Unahitaji kitu gani ili waweze kukusaidia au kusupport vitu kama hivyo?
Kitu ambacho mimi nahitaji kwa mashabiki zangu ni kunisapoti kupitia site zangu za internet. Hususan sana ni kwenye Instagram. So unakuta kwenye Instagram kama una followers nyingi na watu wanakusuivre sana kwenye Instagram, unapata hata watu wa kutumika nao na watu wengi wanakusupport kupitia kuonekana sisi washabiki wako wanakusupport, na ndio unapata watu ambao watakuunga mkono kwenye kazi yako. Na nilikuwa naamini nikiingia Burundi ndapata hiyo support. So kwa sababu Kongo hiyo support sana ikuagi. Lakini niliamini nikiingia Burundi hiyo support itakuwa. Lakini nashukuru kuona tunaendelea kidogo kidogo na Mungu atasaidia kabisa. Ile imani ninayo kama hapa Burundi ndapata watu watanisupport na watanisuivre kwenye Instagram yangu.
Okay. Bana, kuna kitu kingine ambacho nimekisahau kukuuliza, unatakiwa kiende au tumemaliza? Kuna kitu kingine nimesahau?
No.
Kama nimesahau nikumbushe, mimi ni binadamu ujue.
Mimi najua umemaliza kabisa.
Platform Show. Platform Show.